Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei ulipanda kutoka asilimia 3.2 mwezi Disemba mwaka 2020 hadi asilimia 3.5 mwezi Januari 2021. Hii ilitokana na upungufu wa baadhi ya bidhaa sokoni ambapo hutokea mara kadhaa katika vipindi vya mwanzo wa mwaka kama hivyo. Aidha, mfumuko wa bei ulishuka na kufikia asilimia 3.3 mwezi Februari mwaka 2021, ikiashiria kuwa bidhaa na huduma zilianza kupatikana kwa bei nafuu ikilinganishwa na mwezi Januari mwaka uliopita. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa mfumuko wa bei unaendelea kubaki ndani ya wigo wa tarakimu moja ambayo ni kati ya asilimia 3.0 hadi 5.0. Lengo hili linaweza kufikiwa kutokana na mikakati mbalimbali ya serikali ikiwa ni pamoja na kuimarisha usambazaji wa chakula kutoka maeneo ya uzalishaji hadi katika maeneo ya walaji, kuimarisha usimamizi wa sera ya fedha pamoja na bajeti na kuboresha miundombinu ya barabara za vijijini ili kurahisisha usafirishaji wa mazao kutoka mashambani hadi katika masoko.
Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Ukweli ni kwamba bado bei ya bidhaa sokoni ni kubwa na haijashuka hasa kwenye vifaa vya ujenzi. Je, serikali inasema nini juu ya swala hili? Swala la pili, ni takriban miaka kama 5 au 10 hatujawahi kupata utulivu wa uhakika wa bei ya mafuta ya kula, sukari, unga wa ngano ambazo ni mahitaji muhimu kwa wananchi kila siku. Serikali inasema nini juu ya swala hili?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Cecilia, ni mfuatiliaji sana wa masuala haya ya mfumuko wa bei. Nakumbuka hata kwenye michango yake ya hotuba mbalimbali nimewahi kujibu swali linalohusiana na mfumuko. Mfumuko wa bei, Mheshimiwa Spika, inflation sio bei kama ambavyo amesema bei za bidhaa fulani bado ziko juu. Mfumuko wa bei ni ile kasi ya bei kubadilika. Ni tofauti na bei zenyewe. Kama bidhaa iko katika bei hii, hauwezi ukaijaji hapa bungeni kama iko juu au chini, kwa sababu itategemeana tu na bidhaa zenyewe zimepatikana kwa kiwango gani. Lakini sisi tunachoongelea na tunachoshughulika nacho ni ile kasi ya bei zenyewe kubadilika. Na katika Tanzania utakumbuka kwa takriban karibu miaka zaidi ya 10 tumefanikiwa kuishusha mfumuko wa bei na tumefanikiwa kuweka ucheze kati ya asilimia 3.0 hadi 5.0 ambacho ni viwango vya Afrika Mashariki, na hilo ndo lengo kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba bei zetu hazibadiliki badiliki kwa kiwango ambacho kinasababisha vitu visitabirike katika uchumi wetu.